Majina ninaitwa Joshua Mako. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Mondorosi, kata ya Soitsambu, wilaya ya Ngorongoro, mkoa wa Arusha, nchini Tanzania. Kwa masikitiko makubwa tumekusanyika umati huu kwa tukio lililotupata la kutaifishiwa mifugo katika boma ya Mzee Lengume ambaye ni mwananchi wangu, wananchi wangu kwa ujumla. Maana mifugo hawa wamekuwa wakihudumia zaidi ya kaya 17 ndio waliopata hasara. Waliuziwa mifugo wapatao 210 ndani ya yale makundi mengine ya majirani kutoka Arash, kutoka Maloni, Losoito, pia katika kata ya Loipiri. Mbele yenu ninaasilisha historia fupi jinsi mifugo yetu ilivyotaifishwa na iliyotupelekea hasara hadi tukakusanyika mahala hapa kwa ajili ya kuwachangia hawa ndugu wahanga. Mifugo walikamatwa tarehe 16, tarehe 26, sorry. Tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2023. Ilikamatwa siku ya Alhamisi majira ya saa 8 wakiwa na wachungi wengi, lakini moja alikuwa anatuwakilisha sisi wananchi hawa na familia hii. Walikamatwa kwenye eneo la Orkimbai karibu na mlima Olengusa katika ardhi ya kijiji cha Kiritalo. Walipokamata hao mifugo walikuwa maaskari wa TANAPA wapatao 8, walikuwa na Land Cruiser, walitumia silaha bunduki kuwatishia wale wachungi ili kuachia mifugo, na wakaswaga na pia kuwalazimisha waswage mifugo hadi posti ya Lobo ambayo ndio Game Rangers walikuwa wanakaa kule. Walipomaliza kuwafungia wale mifugo zizini, waliwalazimisha wale wachungi kuingia kwenye gari hadi wakaja kutupa kwenye ardhi ya kijiji cha Ololosokwan. Nyie nendeni nyumbani. Wale wachungi walirudi bila mifugo. Sisi kwa juhudi zetu kama viongozi, nilikuwepo na waheshimiwa madiwani kutoka kata tofauti tofauti na viongozi wa vijiji tofauti tofauti. Tulifanya juhudi ya kuhesabu wale mifugo na kuwaona vile vile, maana walishaingizwa hifadhini. Tulipitia gate ya Klenskem. Tulipojaribu kupita mle tulizuiwa. Tulizuiwa kwa madai ya kwamba hawana kibali ya ninyi kwenda Olobo. Tulipozuiwa tukabaki kule, njaa ilituuma hadi tukarudi kijiji cha Ololosokwan kuja kupata chakula cha mchana. Baadaye mkuu wa kituo hicho cha Klenskem alitupigia simu kwamba mnatakiwa muende mkakomboe ng'ombe yenu kule iliyozuiliwa kule Olobo. Tulifanya bidii, tulirudi, tulienda watu watano, dereva mmoja, wenye viti wawili na madiwani wawili kwenda kutambua wale mifugo. Tulipofika kule tulikutana na muhifadhi ambaye alijitambulisha kwa jina la Shayo. Tulipewa na namba yake ya simu. Alituambia alipewa jukumu la kutukaribisha sisi kuja kutambua wale mifugo. Alitupeleka kwenye zizi, tukatambua wale mifugo, tumepiga na picha wale mifugo mbele yake. Wale mifugo ni wa kwetu kweli kweli, walichanganywa na kondoo. Mimi ninaye ushahidi huo, ninaye picha ya mifugo wale. Lakini baadaye akatuambia maelekezo aliyepewa ni ninyi kuja kutambua wale mifugo. Sisi tuliwatambua wale mifugo ni wa kwetu, lakini baadaye tukaambiwa basi turudi, tukasubiri utaratibu wa kuja kukomboa. Kweli tulirudi kijijini asubuhi, tukawasiliana kila mara, nikaandika message nyingi sana kwa simu yake. Alichokuwa anatuambia subiri nusu saa, maana bado sijapata maelekezo. Hadi tarehe 28 jioni tulijua mchezo mchafu waliokuwa wanafanya. Tuliamua kwenda Mgumu kwa ajili ya kwenda kutambulisha wale mifugo na pia kudai ni ya kwetu. Tulipofika Mgumu, Tulipata taarifa kesi ya uchunguzi imefunguliwa Mugumu, wataalamu wapo njiani wanarudi kuja kufanya utaratibu. Ukweli tulifika mahakama ya Mugumu, hakika tuliweza kukaa pale mpaka saa 9 tukisubiri wale waleta kesi mahakamani kuja ili tuweze kutambulisha wale mifugo ni kwetu. Tuliweza kuwasiliana pia na mhifadhi mkuu. Mhifadhi mkuu alituambia bado tuna kikao hadi saa 5 ndio tuwape mrejesho namna ya kufanya. Tarehe 29, tarehe 30 tulipata taarifa kwamba mifugo wale wamefunguliwa kesi Musoma. Tulipopata taarifa hiyo tukalazimika kufuata kusafiri kwenda Musoma kwa ajili ya kwenda kutambulisha wale mifugo ni ya kwetu. Tulipofika Musoma, tulifika mahakama ya mkoa, tukaambiwa sio hapa, tukaenda mahakama kuu. Pia tukakutana na wahifadhi, alikuwepo mwanasheria wa serikali in charge ya wa Serengeti. Tukakutana mlangoni, alichotuambia wao hawana lolote, hakuna kesi hapa. Lakini tulilazimika kuingia ndani zaidi, tukajua kilichokuwa kimeendelea. Tayari oda ya kutaifisha mifugo imetolewa. Tukajaribu kuwahi kwenda kwa DPP, mwendesha mashtaka wa serikali, kuwatambulisha wale mifugo, lakini tayari kibali ya kufanya mnada wa wale ng'ombe imeshatolewa. Tukawaomba, ni ya kwetu, hatujawahi kujificha. Tulijitokeza tangu tarehe 26 hiyo hiyo kutambua mifugo ni wa kwetu. Sasa kwa nini hujuma ya namna hii inafanyika? Tuliambiwa tayari ni ligi. Serikali wanasema ni ya kwao na ninyi mnasema ni ya kwenu. Nendeni mkafanye kinachostahili. Lakini tukarudi kupiga magoti. Basi tunaomba tununue wale mifugo kuliko kupiga mnada kwa wengi. Wenye mifugo tuko tayari hata kununua kuliko kuuzwa. Kilichofanyika pale, walituambia tukutane Olobo. Kumbe wameshaandaa watu wao tayari, watu wameshaandaa magari tayari, watu wameshaandaa pesa, hata sisi kutojua lolote namna gani kwenda kukomboa wale mifugo ama kwenda kununua. Tulichofanya pale, wao waliwahi kwenda Olobo, sisi tulibaki kule. Tukaweka pingamizi. Tulitafuta mwanasheria wa kujitegemea kuweka pingamizi, maana ile ilikuwa ni haramu. Tulifanya hivyo tukafanikiwa. Tumepewa na stop order kutoka mahakama kuu kwa jaji, lakini bado tukawasiliana na brokers, bado tukawasiliana na mwendesha mashtaka, bado tukawasiliana na in charge wa Serengeti, lakini wote walikuwa wanasema ninawapa kama sijawataifisha wa mifugo sio mimi. Basi sisi tukarudi tumeishiwa nguvu, hatuna la kufanya. Lakini tulichofanya ni baadhi ya wananchi kuwapigia simu, basi nao waende kununua mifugo mle. Kwa hiyo mpaka sasa mifugo yale wameuzwa, lakini tuna masikitiko makubwa. Idadi ya ng'ombe waliotaifisha kwa mnada ya serikali ni ndogo kuliko ile sisi tunafahamu. Walitangaza mnada ya ng'ombe 806, kondoo 420, mbuzi 20, mbuzi 100. Wakati sisi tunaelewa wenye mifugo ni mifugo ng'ombe walikuwa ng'ombe 1,036, kondoo na mbuzi walikuwa 700 na zaidi na 50, tulikuwa tunafahamu hivyo. Kumbe tukaja kugundua baadaye walishafanya mnada kabla wale tulipokuja, maana wengine tumefika mpaka kununua wale mifugo baadhi kwa mnada. Kumbe wale madume wote makubwa wakiwepo maburana, wakiwepo wale maksai makubwa walishatangulizwa kuuzwa, na ushahidi tunao. Siku ya Jumamosi ya tarehe 27 tulikuja kupata taarifa kutoka kwa Wasamaria wema, kumbe walishafanya mnada, walishasafirisha madume wapatao 17 siku moja. Walishusha pale Tabora B wakiwa wamesindikizwa na magemu watatu wamebaki kulinda zizini. Baadaye wakati sisi tunarudi tumeshindwa la kufanya kutoka Musoma, tumekutana hadi na dume lingine. Kumbe mnada ilikuwa inaendelea Olobo, kuna ng'ombe tumeshawakuta sehemu wanaita Orngaburi. Walishasafirisha baadhi ya madume, na ushahidi ninayo kwa sababu nimepiga picha na nina uhakika ni dume la mwananchi wangu yule ameshatangulizwa, ameshakaribia kufika Musoma.
Lakini kumbe mradi inafanywa saa 8, saa 9 Olobo, yani umbali mkubwa kweli. Kwa hiyo tunafanywa hujuma. Ninaiomba serikali yangu tukufu, hasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hii kilio ya wananchi imekuwa kubwa kweli, hatuna wa kutusikiliza. Nani wakuja kututetea sisi wanyonge? Wamekuwa wakitumia wenye mamlaka kupata maslahi. Ninaamini hata katika tathmini ya pesa mrejesho iliyopelekwa serikali, ng'ombe walikuwa wanauzwa bei ya chini ya 100,000, wakati sisi wanunuzi ambao tulikuwepo pia tulikuja kununua baadaye. Wananchi hawa ni mashahidi kweli, wale mifugo tulikuwa tunauza kwa bei ya chini, maana walikuwa wanauza makundi, lakini kundi la chini kabisa walikuwa wanauza kwa kila ng'ombe 260,000. Wale wengine wakubwa ambao wamechambuliwa kwa makundi walikuwa wanauza 300,000 na pesa. Sasa inakuwaje kwenye pesa iliyowasilishwa serikalini? Maana tumesikia bungeni eti ng'ombe imeuzwa chini ya 100,000. Hiyo kweli inaingia? Ninachosema kwa niaba hii sasa hivi hapa nina maskini ambao wa siku moja tu walikuwa wana uwezo wa kupeleka watoto shule, walikuwa wanaweza kujihudumia ki maslahi, ki malazi, walikuwa pia na uwezo wa kujihudumia chakula, walikuwa na uwezo pia kujihudumia kwa mgonjwa. Leo hii tumekusanyika hapa kuangalia hata kuona namna gani tunaweza tukawawezesha wale chakula.
Ore taa toonkarn naa kaaji Amani nara olole Lenkume,
Kwa majina anasema anaitwa Amani Lengume,
naa nanu olopeny enaang',
ndo mzee mwenye boma wa ng'ombe waliouzwa.
naa ele olalashe lai.
Ndugu yake huyo hapa.
Naa ore kuna kishu nai natolimuo ormwenyekiti nainei etijing'a duo sina enaang' naa nainei kuna kishu.
Ng'ombe ambayo mwenyekiti alikuwa anawaambia hapa ni wa kwake, na boma ilikuwa ina hali nzuri, lakini kwa leo sasa kwa mifugo wametaifishwa, hawana chochote tena.
Netolimuo entariki naibung'aki.
Na alisema tarehe walio ambao ng'ombe wamekamatwa.
Ore naa netijing'a enaang' osina, ore nena kishu nera 220.
Sema boma imekuwa maskini tayari, ni hawana chochote tena. Mifugo walikuwa 200, ng'ombe walikuwa 220.
Ore kuna kayai 17 nera nkera natii 107.
Kaya zilizotajwa 17 na watoto walioko ni 107.
Neeku etijing'a osina oleng', etijing'a osina enaang' amu mekure duo etii inkishu nitu aikata elau enaa apa naa iltung'anak laetuo aoru.
Anasema kulingana na hali ya familia, familia ilikuwa na hali nzuri sana, lakini kwa kuwa sasa mifugo imeondoka, hawana chochote tena, na kulingana na hali ya watoto, watoto wako shule, watoto, namba ya watoto ni kubwa na hawajawahi kukosa mali. Hiyo mali yao ilikuwa inawatosheleza kwenda shule, lakini kutokana na kwamba ng'ombe wamechukuliwa bila idhini yao na kwa dhuluma kubwa, kwa leo hawana chochote tena ya kuwapeleka hata watoto shule wala chakula.
Ore nkera natii oshi nchulei tenaang' netushukunye duo pooki aponu ang'.
Kwa mantiki hiyo, watoto wamerudi nyumbani, watoto wako nyumbani, hawana chakula. Hii jamii unaiona hapa ni walikuja kutokana na kilio ya watoto kwamba hawana chochote tena na wako nyumbani, wamerudi kutoka masomoni.
Neeku kagira aomon orais entoki ninye naing'asiakino, kagira aomon orais paa enake ore aning' oshi iropiyiani naaji naishoori oshi naaji ne TASAF. Kaomonu nena ropiyiani paa tenedol ira oltung'ani hoo naa iyie nikitooruo kuna kishu, ira iyie nikioru, kaajoki piilotu aing'uraa tipika nena ropiyiani enaang' e kaya amu etaa duo masikini neme masikini oshi.
Mzee anaomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kuna mfuko wa jamii wa TASAF. Kuna msaada huo inatolewa kwa jamii ambazo hazina uwezo. Kama kuna chochote ataweza kusaidia familia hii ambayo imegeuka fukara kutokana na serikali yake, kama anaguswa na familia hii, anaomba msaada huo, maana hii familia haina chochote tena.
Naa kaomon intae amu itu aikata adol osina naetuo duo serkali aapik naa serkali e Tanzania. Olee kinyiala oleng' amu kaiba ina nikintaasa.
Anaomba serikali ya Tanzania akiwepo Rais wa Jamhuri wa Muungano, anaomba msaada kwa serikali, maana umaskini imeingia kwenye familia yake, na hiyo umaskini imetokana na hii serikali ambaye anaiamini.
Na anaipenda. Sasa anashangaa hii familia yake imegeuka kuwa maskini kutokana na serikali yake anaitumikia kila siku na anaipenda na anaichagua.
Naa lele olashe lai neturuka duo ina ang' oshi nikitii pokira aaramat inkishu nikiramat iltung'anak, mekure duo kiata enkiteng'.
Ndugu yangu huyo hapa, kakaangu huyo hapa, anasononeka, ana umaskini mkubwa moyoni kwa ajili watoto wake hawana chochote tena, na wako nyumbani wamerudi kutoka masomoni, na hata walioko nyumbani wadogo wanalia kwa sababu hamna chochote tena.
Naing'asia peejo sirkali eji nkishu omir nemeeta olopeny naa lele olchekut lai otii nkishu peibung'i nereyi ometereyieki ilo obo keeta ewoshoto tenakata neeta naa kitoki adake ninye alotu alimu amu kikonyaitie ake aapuo amir.
Anashangaa sana na anahuzunika kwa sababu serikali ya Tanzania ya nchi yake anayeipenda wanatangaza eti kwamba mifugo yake hawana mwenyewe, na mchungi aliyokuwa anachunga alikuwepo na alipigwa na ameumia pia na alipokuwa anaangalia wale mifugo.
Metabaiki ine amu maisho kulie airo.
Sasa kwa ajili ana huzuni kubwa, anafikia hapo kwa leo na hawezi hata kuongea kwa ajili sasa anaumia moyoni sana.
Nayieu naa paomonu ilo shekut peelotu airukurukore yiok pee king'utari enkang' ole Lenkume. Kaomon ilo shekut lai piidol ajo memoko.
Mzee anaomba huyo mchungi aliyokuwa anachunga hao mifugo ili aje naye sasa aseme la kwake, kama ana la kusema, la kuambia Mama Samia, kama ana msaada wote kwa hii familia iliyo kuwa maskini kwa siku moja, itakuwa ni vizuri. Mzee analia.
Ele taa olchekut neewuo meeta nena kishu.
Huyu kijana unayemuona ndiye aliyekuwa anachunga hao ng'ombe, amerudi nyumbani, familia wamelia kama wamepata zaidi ya msiba, kwa sababu walikuwa wanategemea mali yao iko salama. Mchungi amerudi nyumbani, amekuja na fimbo tu na amepigwa, ameumia. Mchungi ameumia, familia imeumia, mifugo imeondoka.
Naitwa Lobule Ngume na mimi nimenyang'anya na ng'ombe, ng'ombe hajaingia paki. Waserikali amekuja ako nane na tarehe 26 ameshika ng'ombe ya mwezi wa 10. Mimi niko ng'ombe na ameweka ng'ombe ndani ya paki na ng'ombe hajaingia paki. Kwa hiyo amepeleka ng'ombe mpaka ndani ya robo na mimi niko na amechapa sisi, tuko wengi, amechapa sisi na anashika sote bunduki. Askari anashika bunduki, mtu akisimama anashika bunduki hivi, pelekeni ng'ombe mpaka robo, na tumepeleka sisi mpaka usiku. Ameachia sisi kwa robo kwa usiku saa 3 ya usiku, ameachia sisi porini na olobo, na mimi niko ng'ombe na ng'ombe hajaingia paki kwenye Orkimbai. Kwa hiyo nimepiga simu ya mwenyekiti, mwenyekiti amekuambia mbe tuongee. Mmoja amesema sipokee hiyo simu, mmoja ameshika simu akaweka mfukoni akapeleka na hiyo simu, na amechapa sisi mpaka Olobo akaachia hivyo.
Mekure sii etum kule amu ore oshi endaa ormaasai naa kule.
Kwa ajili sasa sisi huwa tuna na miradi yetu kubwa kwa chochote kile ni mifugo. Watoto hata wadogo hawapati maziwa kwa sababu sasa mifugo imeondoka. Kwa hiyo huwezi pata hata maziwa ya kuwapa wale watoto wadogo ambao hawawezi kula vyakula vigumu.
Ore sii oshi embenki ormaasai naa nkishu.
Kama nilivyokwisha sema, sisi tunategemea mifugo kwa chochote kile. Hata pesa ya mfukoni ni mifugo. Kwa hiyo hatuna hata chochote tunachotegemea kwa sababu mifugo imeondoka, familia haina chochote kabisa.
Ore aning' oshi eji ore sirkali naa kejo matereu osina.
Ninachosikiaga, Slogan ya serikali yetu ni kwamba tupeleke umaskini mbali kwa wananchi.
Ore ele marei taata lole Lenkume nigilie duo osina serkali e Tanzania.
Sasa mshangao mkubwa nilionao na wanafamilia wenzangu, hiyo slogan ya serikali kwamba tupeleke umaskini mbali, hii serikali yetu leo imeturudishia familia ya Lengume umaskini wa hali ya juu.
Neeku kaishiraki orais naa entomononi naa ore oshi nkituak naa kenana oishuak.
Hapa nilipo mbele yenu namlilia rais wangu na mwanamama mwenzangu Mheshimiwa Mama Samia atuonekanie hii familia, maana hatuna chochote tena kuanzia mifugo yetu walipoondoka.
Erais ang Samia Suluhu,
Rais wangu Mama Samia,
kajo oshi emikibaiki kulo omon
nafikiriaga kweli huu ujumbe haupataki,
amu aning oshi ejo lewa mikiruk ilejo enkitok.
kwa sababu kwa Masaini sisi tunachoamini wanaume wana slogan wanasema huwezi shindwa kumdanganya mwanamama.
Neeku kagira ajo tenimikibaiki oshi kulo omon ekintabaiki taata iyie, ekijoito ekinchirita iltung'anak le Ngorongoro nisul enkang' ole Lenkume duo natorokita okulikae ake otorokita, kijoito kigira aishir iyie ajo tareto yiok amu kituata.
Kama kweli upataki hii taarifa ya wanangorongoro kwa ujumla, sana sana hii familia ya Lengume ambayo wamekuwa maskini, tunakuomba leo tunakufikishia tunachosema na taarifa tunachotuma kwako kwamba njoo tusaidie, maana hatuna tunachotegemea tena, familia zinateketea.
Amu ore enkitok naa keeta orng'ur.
Kwa sababu wewe ni mwanamama mwenye watoto kama hao kwetu waliorudi kutoka shule kwa sababu ya mifugo yetu walioondoka, naamini utakuwa na huruma kama mwanamama mwenzangu.
Kagira ajoki noto siyie orng'ur otumito oota nkituak.
Nakuomba uwe na huruma kama wamama wengine jinsi walivyo.
Nikiyieu sii nilotu abaiki yiok ayiolou osina likiata.
Tunakuomba utufikie kama rais wa nchi, kama mwanamama, uje utuone, utuonekanie umaskini uliotukumba.
Mimi naitwa Megweri Mako, ni mwananchi wa kijiji cha Ololoso kwa jirani na kijiji hichi. Nimesimama hapa kutoa historia fupi ya kesi zetu zilizoko mahakamani kwa ajili ya ardhi yetu ambayo tunanyang'anywa na serikali yetu. Naomba kuanzia mwaka jana, pamoja na wananchi kukusanyika kwa masikitiko ya boma ya Mzee Lengume kuuziwa mifugo yao, tunasikitika pia na wanasikitika pia wanaulizia pia hatima ya ardhi yao, kwamba kwa nini serikali imekuwa ikitunyang'anya ardhi yetu bila kupitia utaratibu za kisheria. Mnamo mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 10, serikali yetu ilifika vijiji vilivyopakana na hifadhi ya Serengeti. Walianza kwa kukamata viongozi wa ngazi ya kata na vijiji na baadhi ya wananchi. Kilichofuata, waliingia na kuanza kuweka vigingi katika eneo la kilomita za mraba 1502 na kuwafukuza wananchi kwa kutumia silaha za moto, na cha ajabu zaidi walitumia jeshi la wananchi kuwanyang'anya wananchi ardhi yao. Baada ya kilichofuata hapo, wananchi walilalamika na kushindwa mahala pa kukimbilia. Tulifika mahakamani, wananchi walifika mahakamani na kufungua kesi dhidi ya Waziri wa Maliasili na Utalii ya uwekaji wa vigingi katika eneo la kilomita za mraba 1500. Baada hiyo kesi ilipofunguliwa, baada ya miezi mitatu, Rais wa Jamhuri ya Muungano alikuja na alitangaza hilo pori kuwa pori la akiba. Vile vile wananchi walifungua kesi dhidi ya tangazo hilo, na mahakama ilipitia hatua za kisheria na kutoa ufafanuzi. Kesi ya Waziri wa Maliasili Ilikuja kutupiliwa mbali baada ya kukosa sifa kwamba hiyo kesi ilikuwa serikali hawajafuata taratibu za kisheria wakati wanachukua eneo hilo. Na kitu kingine ilikuja kufutwa baada ya pori lile kupandishwa hadi kuwa pori la akiba. Na mnamo tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2023, Mahakama Kuu ya Tanzania kata na kanda ya Arusha ilitoa zuio la serikali kufanya operation ya aina yoyote katika eneo lile wakati tunasubiri kesi ya msingi itoe maamuzi. Lakini cha ajabu, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro pamoja na serikali yetu wanashirikiana, bado wanakamata mifugo, hawaheshimu sheria. Mifugo yetu bado inaendelea kukamatwa na kutozwa fedha kiasi cha shilingi 100,000 kwa ng'ombe moja. Na mpaka hapo tunashangaa kwa nini serikali yetu hawaheshimu sheria. Wananchi tunajaribu kutii sheria, lakini serikali bado wanakanyaga sheria. Na ndicho kitendo kilichopelekea hawa mifugo kukamatwa katika eneo la vijiji na kuingizwa hifadhini na kupelekea kwenda kutaifishwa bila kuwa na makosa. Maana wenye mifugo waliripoti kwanza, mifugo waliswaga na wachungi walipeleka, na wale wachungi ndio walienda kufensi ile boma ambayo mifugo wamewekwa, baadaye wakarudishwa na gari la hifadhi. Lakini tunashangaa na tunasikitika kusikia kwamba mifugo walikuwa hawana wenyewe. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu waheshimu sheria, kwa sababu kumetokea na mkanganyiko mingi kwamba serikali yetu hawaheshimu sheria. Mahakama ilitoa zuio la kutofanyika kwa operation ya aina yoyote, lakini bado serikali wanaendelea kukamata mifugo. Naomba kufikia hapo kwa ajili ya muda ili tuendelee na taratibu zingine na watu wengine.
Naambia serikali kuhusiana na hiyo ardhi ambayo imeenda mahakamani na mkashinda.
Na lakini kwa ardhi yetu ambayo imeenda mahakamani na kesi tumeshinda, ninaiomba serikali waturuhusu kuendelea na kulisha mifugo yetu kule, kwa sababu kwanza malisho yetu ni pale, hatuna sehemu nyingine ya malisho tofauti na eneo lile. Vyanzo vyote vya maji viko kule, malisho ya mifugo, na mifugo wameangamia kupita maelezo tangu eneo lile lilipokatwa. Kwa hiyo naiomba serikali yetu itusikilize na kuheshimu taratibu za mahakama.
Ng'asieyie yiok orkesi likitabolo, nelotu olaikimui ele duo eljaji nelotu aitayu tamko nchere etaa enaang' enkulukuoni amu etua apa pori tenkefu, nejo etua game control area, meekure eetae eishunye, nisho yiok ajo enchom nkishu enye epuo adaa tosero, negil enapa tomononi mbarakinot e sheria naatipikaka apa Tanzania kewon. Neeku mikiyiolo naa tenaa emeanyit apa ninye sheria natipika irkulikae raisi.
Anashangaa maana nafikiri nchi yoyote inaongozwa kwa sheria na katiba, na katiba yenyewe inapitishwa kulingana na sheria ya nchi. Sasa yeye mahakama imetoa tamko, jaji wa serikali wa mahakama nafikiri ametoa tamko kwamba eneo ni la kwetu, pori la akiba limekufa, pori tengefu limekufa, ardhi ni ya kwetu, kuendelea kufanya kazi zetu za kila siku kama tulivyokuwa tunafanya mwanzo. Lakini cha ajabu serikali ya mwanamama imekataa kuheshimu tamko la mahakama, wanazidi kutudidimiza na kutunyanyasa. Ndio umaskini unaokuja kama huu hapa leo.
Etejo sii mahakama etusuja mbarakinot pookin oshi naasuji te Tanzania nemeeta embarakinoto nanoto esipata amu itu eomoni ilopeny enkop aajoki enchoo yiok tenaa keeta apa sirkali embarakinoto napik, nitu naa elikini egelieki ilopeny enkop, ntioli ake naategelie.
Mahakama imesema imefuata utaratibu wote, wamefuata utaratibu yote inayostahiliki kulingana na sheria ya nchi ifuatwe, lakini wananchi ardhi yao ilipochukuliwa hawajahusishwa na hawajakaa meza moja na serikali yao.
Kuambiwa tunataka hili, ni kwamba tu mtutu umekuja wa wanajeshi ndio ikatutoa kwenye eneo.
Neeku kiomon entomononi ajo kiomon ajo iheshimu iltung'anak linonok niheshimu sheria naata Tanzania.
Namuomba mwanamama rais wetu Samia aheshimu sheria ya nchi, maana hamna aliyoko juu ya sheria. Alafu pia tunamuomba aheshimu wananchi wake, maana hajajichagua, wao wananchi ndio wamemchagua.
Kiomonito sii ajo teniyieu eseriani e Tanzania etejoki kigira anang'aa nkadii iltung'anak le Ngorongoro naa keji kepiki erripoto. Tiaki mee kisudoo ele kekun likiyieu nikincho iyie nkardasini inonok metaa mikiure ele kekun likinchooyo.
Anasema sasa TUNAOMBA AMANI ya nchi, maana wananchi wa Ngorongoro wanataka kurudisha kadi za CCM na wanasema wakirudisha kuna ulinzi fulani itakaye kuwepo, na sio kwamba tunarudisha kwa wizi, tunarudisha kwa kuonyesha na kuwaambia ukweli kabisa kwamba tumechoka na hili na tunarudisha kadi.
Kake kiomonito naa iyie aajo ore tenena pookin tenkaraki enyorrata kinyorr iyie enaa entomononi, tabaiki iyiok tentaani maetu aliki iyie shida oonkonyaka nikiata amu kiata osiligi ajo itu oshiake kibaiki.
Lakini pamoja na hayo yote niliyoyataja na shida zote tulizonazo, tunakuomba rais wetu tutembelee wana Ngorongoro ili tukuambie shida zetu machoni mwako ukiwa mbele yetu.
Ekindim aivumilia tiatua ewiki nabo, ore peeku ewiki are nijoki duo serkali ino meyau iloshiake jeshi amu ekiponu tembele wilaya nalulung'a aisho iyie nkadii pee kipuo atoni mikiata erikore amu meekure ake kiata shida amu eteenaki ildiwanini lang', eena irmwenyekitini, eena irkituak lenchama paa kai eton kiya enchama naisaraono yiok omisaraono wananchi metorokita metaa meeta nkishu.
Sasa tunaomba ombi hili kwa wiki moja, wiki nyingine ya pili wilaya nzima tutarudisha kadi. Alafu sasa ndo wale wanajeshi ambaye ni wa wananchi wanageuka kuwa adui wapate sasa kufanya kazi yao vizuri.
Kwa majina naitwa Mchungaji Nicholas Mako, na kaa kijiji cha Mondorosi, kitongoji cha Olepolos, kata ya Soitsambu, wilaya ya Ngorongoro. Naomba niombe serikali yangu tukufu kwamba niombe amani. Hawa watu, jamii hii ya Kimaasai ni watu ambaye wanapenda sana sana. Natoa pole yangu kwa familia ya Mselengume. Ni waamini wangu wa kanisa langu, tunaabudu pamoja. Leo hii hawana mifugo hata moja. Walikuwa na mifugo 210, lakini kwa sasa hivi hawana mifugo 220, na watoto wao wanasoma. Ninafahamu wengi wako kwenye sekondari, chuoni, shule ya msingi. Mzee huyu anapenda sana maendeleo, na kwa sababu mifugo yake imeuzwa na serikali, imetaifishwa, mzee huyu ni maskini kwa sasa. Mimi naomba serikali, jamii hii ni jamii ambayo ni vyema sana, hawana furugu na serikali, lakini kwa sababu ya mifugo yao, mimi naomba serikali, naomba amani, mchunge jamii hii na mifugo yao. Kwa hiyo mimi mchungaji wa hii familia, naomba serikali msaidie familia hii wapate mifugo ili waendelee na maisha yao. Nashukuruni sana. Naomba wananchi tushike amani, kila mmoja yetu tutulie, tusikilize serikali wanasemaje. Wakitoa ushauri tuwasikilize, kwa sababu ni serikali yetu. Na ninaomba pia serikali yetu, fikeni katika makijiji haya, fikeni katika eneo hii ya hifadhi, mwangalie pia wananchi ili wakae na amani. Asanteni sana, Mungu na awabariki.